Mnafahamu tuna zoezi la hiari la kuhamisha wananchi kutoka eneo la hifadhi ya Ngorongoro ili waende katika eneo jingine ambalo serikali imelitenga. Zoezi hili lilishafanywa kwa awamu ya kwanza, ambapo katika awamu ya kwanza niliwahi kudokeza kwamba kaya 551 zilihama zikiwa zina jumla ya watu 3,010 na mifugo 25,521. Sasa tu katika awamu ya pili. Na katika awamu ya pili kundi la kwanza linatarajia kuanza kuingia Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga hii leo. Na tutaendelea na zoezi la kuhama kwa sababu tayari kuna wananchi waliojiandikisha 500, ambapo 400 tayari wameshafanyiwa tathmini ya mali zao zilizoko Ngorongoro kwa ajili ya malipo. Kwa hiyo kaya 30 zinakwenda kuhama leo, zina watu 224 na zina mifugo 393. Hili ni kundi la kwanza katika awamu hii ya pili linalohamia Msomera. Lakini nidokeze zaidi kwamba mbali ya hivyo kumekuwa pia na uhamaji wa watu ambao wamechagua kwenda maeneo mengine ya nchi yetu. Kwa mfano, sasa tuna kundi jingine lina kaya 25 zenye watu 172 na mifugo 213. Na hili litakwenda kujumuisha na kundi lingine ambalo lilishatangulia la kwanza na la pili, hili ni la tatu, la wanaokwenda nje ya Msomera wanaochagua kwenda maeneo mengine, ambao sasa jumla itakuwa ni kaya 52 zenye watu 292 na mifugo 982. Zoezi hili litaendelea na tunatarajia kwamba baada ya kaya hizi kuhama zitafuata kaya zingine katika mwezi huu Januari. Kaya nyingi zitahama kwa sababu tayari kuna idadi ya nyumba 350 zikimaanisha zinachukua kaya 350 zimekamilika katika eneo la Msomera. Zilikamilika kufikia Desemba 31 na ujenzi wa nyumba unaendelea. Lengo ni kujenga nyumba 5,000 zitakazoweza kuchukua wananchi 115,000 waliopo Ngorongoro watakaochagua kwenda pale, lakini kama ninavyosema wengine wanachagua kwenda maeneo mengine. Nirudie tena kusisitiza, serikali inaendesha zoezi hili kwa hiari na sababu ni mbili. Sababu ya kwanza ni kuhakikisha wananchi wetu wanakuwa sehemu ya maendeleo yanayopatikana katika nchi hii. Tuna malengo ya kitaifa, tuna malengo pia ya kimataifa, malengo ya maendeleo endelevu ambayo SDG yaliyoko chini ya Umoja wa Mataifa. Binadamu wote sasa hivi tunapambania kupata maendeleo, lakini wenzetu wanaoishi ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro hawana fursa hiyo kwa sababu ya kanuni za kuishi ndani ya hifadhi ni ngumu. Kwa hiyo hawawezi kupata huduma za kijamii za kuvuta umeme mathalani wa TANESCO. Wanaweza kupata umeme wa kutumia nguvu za jua. Hawawezi kupata utaratibu wa kawaida wa kusambaziwa maji. Wanaweza kupata maji kwa kutumia visima tu. Na yote hii inagharamiwa na mamlaka ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Shule, kuna ukomo wa idadi za shule za kujenga, serikali na shule 30 ndani ya eneo lile. Na hali kadhalika hata ujenzi wa hospitali na vituo vya afya nao pia unabanwa na hali hii. Na kama mnavyofahamu, ndani ya hifadhi huwezi kujenga barabara za lami kwa mfano. Kwa hiyo watu hawa mbali ya kuzuia kujenga nyumba za kudumu, huduma zingine zinakuwa ni ngumu. Serikali imeona sasa ifike mwisho kwa wananchi hawa kuishi katika maisha duni yasiyokuwa na usalama kwa sababu ya wanyama wakali wa porini ambao wanaendelea kushambulia wananchi pamoja na mifugo, licha ya hatari pia ya kuambukizana magonjwa kati ya wanyama na mifugo na wanyama wa porini hata na binadamu. Sababu ya pili, uhifadhi. Serikali yetu inajali swala la uhifadhi. Moja ya nchi zenye maeneo makubwa ya wanyamapori na misitu, na kuna kanuni za uhifadhi, na hifadhi ya Ngorongoro ni moja ya hifadhi zinazotambuliwa duniani chini ya shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni, UNESCO. Tungependa kuendelea kuwa na hadhi hiyo na tungependa kuendelea kutunza mazingira yetu pamoja na eneo hilo la Ngorongoro. Kwa hiyo kwa sababu hizi mbili serikali ikaanzisha uhamaji wa hiari na ikaweka vivutio. Pale Msomera Kutakuwa na huduma za jamii zote zinazostahili: barabara, maji, umeme, mawasiliano, huduma za afya kwa ajili ya kwa maana ya zahanati na vituo vya afya, shule za msingi na sekondari. Na kwa kuzingatia wananchi walioko Ngorongoro ni wafugaji, serikali pia inajenga majosho, imehakikisha kuna eneo la malisho, imejenga mabwawa ya kunyweshea mifugo na inajenga mnada wa kisasa na vituo vya kupokelea maziwa kwa wananchi ambao watakuwa wanaopenda kuuza maziwa katika vituo hivyo. Serikali inahakikisha kila mwananchi anayehamia pale anapata nyumba ya vyumba vitatu, nyumba ya kisasa itakayokuwa katika eneo la ekari 2.5. Anapewa hati miliki ya nyumba na eneo hilo la ekari 2.5, alafu anaongezewa shamba la ekari 5 akipewa na hati miliki pia. Serikali inalipa fidia ya mali inayoachwa au kubomolewa pale Ngorongoro. Mali hizo ni makazi ya wananchi. Kimsingi serikali inalipa fidia hata kwa makaburi ya wapendwa wa wanafamilia ambao wanahama. Serikali pia kwa agizo la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inawaongezea wananchi hawa shilingi milioni 10 kwa kila kaya na inawahamisha wao na mali na mifugo yao kwenda Msomera bila gharama yoyote, wanahamishwa bure. Kwa hiyo tunaomba waandishi wa habari muendelee kutoa taarifa zitakazowaelimisha wananchi waweze kuelewa. Ni muhimu kwa sababu kuna taarifa nyingi za upotoshaji ambazo zimekuwa zikisambaa, lakini ukweli ni kwamba hili ni zoezi ambalo ni muhimu kwa wananchi, ni muhimu kwa hifadhi ile, ni muhimu kwa maendeleo yetu kama taifa, na linafanywa kwa hiari na serikali inatumia gharama kubwa kuandaa makazi mapya katika eneo la Msomera.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.